Niongee mara ngapi? Nauliza niongee mara ngapi? Niongee mara ngapi? Unashindwa kuniambia hiyo ni ya nani?
Simpepo, naomba nipe muda kidogo.
Ni wewe niambie. Unashindwa kuniambia hiyo ni ya nani?
Simpepo, naomba nisamehe mimi.
Wewe niambie, mara ngapi nakuuliza? Nakuuliza kistaarabu.
Simpepo, utaniua Simpepo.
Yaani nakuuliza kila siku, nakuuliza tu kistaarabu.
Simpepo, naomba nisamehe mimi.
Niambie ni ya nani?
Simpepo.
Nakwambia niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani? Nasema niambie. Unakimbilia, unakimbilia, unakimbilia unaenda. Wewe unakimbilia unaenda. Unakimbilia unaenda wapi? Ha? Niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani? Oya, takuua. Niambie ni ya nani? Takuua, niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani? Niambie ni ya nani?
Mimba, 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 mimba.
Mimba, oh mimba, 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 mimba, oh mimba. Mimba, oh mimba, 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 mimba, oh mimba.
Bi mkubwa, mimi ndo naondoka hivi.
Nimeshakukatalia hilo neno la mkubwa. Mimi ni mama yako tu. Mama ni mama bwana.
Wewe ni bi mkubwa, hata ufanyeje bi mkubwa? Wewe ni bi mkubwa tu, ndakuita bi mkubwa. Ah.
Usama.
Nini?
Nakuomba.
Una shida gani wewe? Ah, niambie.
Usama mwanangu. Saizi ni asubuhi, unaniachaje mama yako bila kunipa hela yote ya vitafunio asubuhi saizi? Kumbuka mama yako si binadamu.
Yaani naona mali za mtoto wako zimeisha. Ndio maana umeanza kunisumbua mimi.
Usama amekuwa hayo?
Bi mkubwa. Yaani wewe umemuozesha binti yako huko, unakuja kwangu kuniomba hela mimi. Shukuru hata hapo unapokaa hapa nimekuhifadhi. Yaani mshukuru Mungu kwa hilo. Ah. Yaani hapo bi mkubwa, toka hapa nenda kwa mtoto wako, kwa binti yako kule. Kule ameolewa, umemuozesha kule, anakula, anakunywa na anaenda chooni bure. Sawa? Alafu mimi hapa nina hela tu ya kwenda kula na washikaji zangu huko. Sio kwamba hela sina, hela ninazo hizi hapa bi mkubwa, hizi hapa, hizi hapa.
Usama.
Naenda kula na washikaji zangu hivi.
Usama, kumbuka mimi ni mama yako.
Hiyo wewe ni mamangu, lakini wewe bado ni changu doa. Ndio maana ulimchiti baba, ukaenda ukamzaa Sofi. Sasa hapa toka hapa nenda kwa changu doa mwenzio kule mkale.
Usama, nafikia hatua hiyo.
Mimi naenda.
Usama kuniambia mimi hivyo. Sawa mwanangu, lazima nakusubiri. Mtoto wa siku hizi jamani. Haya ndio malipo yangu mwanangu, ya kukulea na kukusomesha. Laiti ningejua katika malango nisingekuja kabisa. Najuta. Huyu mwanaume alifanya nijutie maishani mwangu, mpaka leo bado najuta na mtoto wake. Shida.
Oh, dada, naona umefika. Tena umefika kwa wakati. Karibu.
Mdogo wangu, na maana umeshachinja.
Ndiyo, nimeshachinja.
Mambo kuna nini? Mbona mzito sana wa kilo? Hebu ruka mara moja basi.
Hapa bado hapo.
Macho wako anawaza. Mpenzi wangu, nikwambie kitu.
Abe.
Yaani katika siku zote leo umenikamata sana mama.
Acha wewe kweli.
Yaani ile vingirika vingirika vingirika, yaani da umenishika sana mama.
Hey.
Na mpaka nikajiuliza nikasema da, hivi hizi raha pata mimi peke yangu tu au wengine nao wanapata huku nje?
Hizi raha ni za kwako baby.
Kweli mami, eh? Wow. Hebu nipange mpenzi wangu.
Sasa baby. Unataka nikwambie.
Niambie mangu, sijali kuwa huru eh?
Mimi nilikuwa na shida na 300,000.
Napenda kudeka wewe. 300,000 tu.
Yeah.
Mamangu usijali. Umeipata. Ila sasa, unajua wapi pesa nazichukua.
Kweli. Naelewa hiyo.
Simu iko wapi?
Simu ni hapa wangu.
Wasija atakuwa wapi?
Lazima iwe.
Nine. Ila sasa pesa inanichanganya na sausau kama vile simu sio yangu.
Si unaweza.
Kama vile nimeiba yani.
Uko laudi.
Naweka mangu kwapo niamini eh. Haya.
Sasa kulikuwa kuna umuhimu gani wa kunipigia mimi simu na kati umeshachinja?
Sasa.
Kitesa, afadhali umenipigia simu. Naomba uje nyumbani kwa Simpepo mara moja, maana ameshaua mtu.
Mtoto kaua. Mamangu. Hebu mama, Simpepo kaua. Simpepo shida gani huyu? Shit. Mpenzi wangu.
Baby bwana.
Simpepo shida gani huyu?
Sasa yeye
Mama wewe, mama. Wewe tena ile tatizo mama, ngoja nitarudi mama, wewe tena kaua nini wewe tena?
kama akapata baby.
Mamangu matatizo haya bwana, kashaua rafiki yangu kaua huko bwana, hela tena. Hebu njoo mara moja mamangu. Nitakuja mama, sawa? Nakuja, umesikia mamangu? Kwa sababu nakuja basi, nakuja sasa sawa eh?
Naenda sana huko nao mpaka kile. Yaani shida na hela, mambo ya kuana tena jamani. Nachoka sasa.
Kwa hiyo wifi yuko wapi?
Yupo ndani.
Aya, sogea nipite.
Dada, kwani una shida gani?
Sogea nipite nikamuone bwana.
Dogo, hii ina maana gani? Na hiyo damu ya nini? Umechinja kitu gani? Niambie mdogo wangu.
Shoga mboga. Mambo.
Poa, vipi shoga yangu?
Safi za siku mbili tatu.
Nzuri, sijui huko.
Nzuri au sio nzuri?
Kulikoni shoga yangu?
Shoga. Bwana, silikuwa kwa yule mpenzi wangu yule Kitasa. Nikwambia ule mchongo kama nilikuwa na kitaki. Basi shoga ndo nikaenda pale na mpenzi wangu mambo mambo. Nikampa vitu vya kumpa, si unajua tena ile nyumbani lazima nichukue kidogo. Kwa nikampa, nikampa, nikampa. Akasema usijali. Si unaelewa tunakochukua hela? Nikamwambia baby naelewa. Akaniambia chukua simu hapo. Si nikachukua kielele. Akapiga kisukari chake. Halo. Bwana njoo huku. Simpepo kaua.
Unasemaje?
Simpepo kaua.
Yaani kwanza, hapo unavyoniona. Unasemaje? Mbona kama sijakusikia vizuri?
Ndio hivyo, Simpepo kaua, kwani huna taarifa?
Kitasa. Simpepo, una shida gani?
Mbona unanitisha?
Nakutisha na nini?
Nini kinaendelea?
Kitasa, hichi unachokiona ni cha kifamilia, na hichi kikao ni cha mimi na dada yangu. Wewe ni rafiki yangu na ni shemeji yangu, kwa hiyo hichi kikao hakikuhusu. Kama utahitajika utaitwa. Naomba uondoke.
Lakini Simpepo,
Naomba uondoke.
Sasa naomba uende baba, nitakupigia simu baadaye. Naomba uende, jambo ni la kifamilia, naomba uende.
mpenzi wangu.
Kitasa, nenda!
Lakini
Hey!
Naomba uende Kitasa.
Kwa shida gani? Wewe tembea.
Ehe, mdogo.
Unahitaji kujua kuwa nimechinja kitu gani?
Ndio. Mdogo wangu, mimi ni dada yako. Nahitaji kujua wewe kinachokusumbua. Hebu niambie. Twende ukanionyeshe hicho unachotaka kunionyesha.
Basi nifuate.
Shoga yangu, toka kuanzia asubuhi mpaka unavyoniona nimeshinda tu hapa nyumbani. Kuja yani kuisubiria tu simu yako kusema unavyokuja. Unaniambiaje?
Chaumbea wewe usijue.
Yaani nakwambia hivi hapa. Kwanza yani kwanza umeamua hata habari zako kwanza sitaki hata kuzisikia. Unasemaje?
Ndio hivyo.
Huyu unayemfahamu mimi?
Huyu huyu ndo kaua.
Shoga yangu unaelekea wapi? Maana mimi nataka yani hivi sasa hivi mguu ni mguu wa kutoka wa kwenda huko. Kama wewe uendi mimi zako naenda kushuhudia huko.
Shoga mimi siwezi.
Yaani huko nikapate maudamvu udamvu kwanza.
Yaani
Yaani nikaelewe kinachoendelea huko. Afu zeni ndo nitarudi.
mimi shoga siwezi. Nimechoka kwa kujituma kule.
Lazima uchoke kwa sababu umetoka kwa mpenzi wako huko amekubinua binua.
Kwa siwezi.
Kwenda kule kwenye umbea huwezi mama.
Siwezi na ndugu yangu pesa.
Tuachie sisi ambao tunajua mama huko.
Haya shoga yangu, mimi ndo hivyo.
Haya, haina shida. Ngoja kwanza mimi niende kwanza nikapate kwanza maudamvu udamvu kwa mnapotoka huko. Mnaporudi hapa kati mna kila kitu. Maana nina iskoli na yani kwa nini nahisi kama haijakaa vizuri.
Mimi siwezi shoga yangu.
Yeah.
Maana nimechoka, nimechoka.
Nakwambia shoga yangu, hata nikitembea kwa miguu,
Nimebiringika, nimefanya kila kitu.
nahisi sitafika haraka haraka. Inabidi tu hizi ndala niziweke tu hata hapa. Maana nahisi kama sitafika.
Wacha we. Shoga, umeshika mpaka ndala.
Yaani ndala hizi zinanichosha. Kwanza zitateleza kwanza.
Sikuwezi. Shoga, sikuwezi.
Shoga yangu.
Kapumzika maana nimechoka, nipo hoi.
Shoga yangu unaenda huko. Mimi hata niende hivi.
Nenda shoga mboga.
Nikachukue kila kitu.
Utanifikishia hizo taarifa.
Hata usiwaze shoga yangu.
Haya shoga.
Brother.
Vipi dogo?
Mama.
Ngoja. Kama sawa.
Brother.
Ehe.
Kwa hiyo kwamba umekubwa katika uhuni au maneno gani nakwambia ni mkubwa.
Yapi niliyomwambia?
Brother, kwa mama sasa hivi amekuwa changu doa.
Mbona neno la kawaida sana mdogo wangu.
Neno la kawaida au sio?
Ndio utaki hata salamu kisa hilo neno, si ndio?
Au sio? Au sio? Hiyo rangi yako inakuchanganya eti.
Eh. Rangi ipi unaitaka wewe?
Rangi hiyo nyeupe inakuchanganya eti. Basi kwa mama sasa hivi changu doa.
Unanikadiria mdogo wangu.
Sasa wewe na mamako mna tofauti gani?
Ah, tofauti gani?
Ehe.
Basi wale wakupemba.
Mimi tena mdogo wako.
Eh, mimi nakwambia wanakupemba.
Kati ya mimi na wewe nani ametangulia kuliona jua? Mimi nitakubamiza, umesikia dogo?
Sawa, umetangulia ni bali zake tu hivi.
Mimi nitakupiga mdogo wangu.
Blaza, mimi nakwambia.
Nitakuumiza, umesikia mdogo wangu?
Wewe.
Oya, oya, oya.
Mimi niko tayari.
Oya. Nakuumiza, nimesikia. Oya dogo. Nakupiga mimi nikuumize. Atoka hapa.
Blaza, utakuja tu nakwambia ni maisha blaza.
Shamba wewe. Toka hapa mshamba wewe.
Haya maisha.
Wewe na mamako wote watakuwa.
Mimi nakwambia. Hapo mwanaume. Wewe mwanaume wa kike. Wewe mwanaume wa kike. Blaza, hiyo rangi mimi nakwambia. Endelea hivyo hivyo. Kama ameroga.
Si mtoto wa mdogo wangu. Na maana hii ni kuku. Kuku ndio ikakufanya utapakae damu mwili mzima.
Nadhani unanijua vizuri, unanijua vilivyo mdogo wako, na umenilea vizuri kabisa, na unajua kabisa toka udogo wangu sijawahi kuchinja. Usicheke.
Mwache kunichekesha bwana eh.
Hivyo kutokana na hasira zangu niliamua kuchinja tu kuku zangu. Basi baada ya kuchinja zile kuku, unajua kabisa sielewi namna gani ya kuchinja kuku. Kwa nilivyokata tu shingo moja, mimi nikaiachia kuku. Kumbe inapeperuka.
Haya, hebu nisikize kitu kimoja.
Shemeji. Shemeji, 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 simama kwanza. Shemeji. Yaani hizi ndala kwanza nzito.
Mbona mbio mbio unatoka?
Yaani nakwambia shemeji, hizi ndala nzito. Yaani bora hata nilivyokuona, angalau hata napata wafadhali wa kuvaa ndala.
Kuna nini?
Hivi unajua yaliyopo huko?
Kuna nini? Mimi sikuelewi.
Yaani shemeji, kumbe wewe uko peke yako. Mimi nikajua unafahamu. Yaani nakwambia shemeji, rafiki yako. Huyo rafiki yako huyo.
Rafiki yangu gani?
Rafiki yako si mpepo.
Kuna nini?
Kaua.
Ameua?
Si mpepo kaua.